Kubwa NBC Premier League mabao 4. Je, na ushindi wa leo unaweza kuwa umetuma salamu kwenye msimamo wa NBC Premier League?
Sisi hatujawekeza katika hiyo imani ambayo naamini wewe tunatuma salamu. Sisi tunashinda mechi zetu kwa ajili ya kutetea taji letu la ligi kuu ya NBC. Wewe ukiona tunatuma salamu ni wewe ulivyoamua kuichukua. That's why umeona watu tumeloa chepe chepe, lakini tumegoma kabisa kuondoka. Tukitaka kuiona timu yetu kwanza imemaliza mechi na imepata alama tatu muhimu. Katika mechi zile 15 za duru la pili, moja tayari tumeshaifeka na tumeshachukua alama tatu muhimu na magoli 4. Na kama sio huruma za washambuliaji wetu na baadhi ya wachezaji wetu chance walizozipata. Leo ulikuwa unaongelea chuma 7 mpaka 8. Kuna Azizi amekosa penalty, kuna chance cha Lamanda alikuwa anaokoa timu yake, kuna chance ambazo Mudathiri alikuwa anazipoteza pia. Max Nzengeli pia ameingia baadaye, amekuja kuweka uhai kwenye timu, magoli yamepatikana. That's why nikaona watu wana doubt kwa nini Max Nzengeli amekuwa man of the match. Sometimes kwenye football haihitaji ucheze dakika nyingi ndo uonyeshe watu au ndo tuseme wewe ndo man of the match. Unaweza ukaingia kwenye mechi kubwa kwa mfano ya finali, umefunga goli, umetoa pre-assist ya maana ambayo ni invisible, wanakupa man of the match. Kwa hiyo kwangu mimi nimekuwa frustrated kwa nini Max Nzengeli amekuwa man of the match, kwa sababu Khalid Aucho alicheza vizuri na hii inanipa alarm. Hawa watu wana shida gani na Aucho? Aucho mpaka afanye nini ndo awe recognized kwenye mamlaka ya hawa bodi ya ligi na TFF? Max amefanya kweli basic, ametoa penalty na ametoa cross ya goli la Musonda, lakini to me bado Khalid Aucho ambaye hana assist wala hana goli alikuwa ni man of the match kuliko Max Nzengeli. Hiyo naiacha wenye mamlaka kwa sababu haijaanzia kwa Max hapa leo. Jean Charles Ahoua ana tuzo karibu 3 ambazo ni za wizi. Simba kuna kipa wao yule Kamara alishapewa tuzo kwenye mechi ya Azam na hakuwa na mchezo mzuri. Kwa hiyo ni tuzo ambazo unaweza ukasema zimekaa kibiashara. Tukimpa huyu haiendi mjini, tukimpa huyu kwa sababu tunachuki naye hamna kumpa, tukimpa huyu mwingine tuzo haitaenda mbali. Lakini mimi sio muumini sana wa tuzo binafsi kuliko mafanikio ya timu. Yanga tayari tushakula game moja katika game 16, 15 za mzunguko wa pili. Tunasubiri Ken Gold waje. Wanasemaga Waswahili, mwenzako akinyolewa zako tia maji. Nadhani huko walipo Ken Gold zao washatia maji. Watakuwa na safari nzito sana ya kuja da. Leo mvua ilikuwa inanyesha hapa. Watakuja jua likiwa lawaka. Walikuja da wakalambishwa lambishwa tu magoli 2 na Simba. This time wakija da wajue kabisa wataondoka na kifurushi cha magoli kuanzia ya 5. Sisi sio kawaida yetu kushinda goli 4. Goli 4 tujazoea. Kwa hiyo tegemea tukuona Young Africans tukipata alama nyingine 3 muhimu. Hii ni kampeni na ni operation, usimwache mtu. Yoyote ambaye anacheza na Young Africans duru hili lazima tu ataonja chumvi ya moto. Najua waandishi wa habari mmekaa mnasubiri kuangalia mchezo wa dabi kwamba ndio utaamua nani anakuwa bingwa na nani hawi bingwa. Niwahakikishie kufika kwenye huo mchezo wa dabi maji na mafuta vitakuwa vimejitenga. Kabla ya huo mchezo wa dabi, Young Africans tutakuwa tuna alama zetu nyingi tu huko juu kuliko watani zetu. Na hata huo mchezo wa dabi kama utafika bado tujarudi juu kwenye msimamo, bado mechi nyingine zipo. Basi katika mtu ambaye mimi namuogopa mzunguko huu wa pili ni Tabora na Azam FC. Hao wengine wote ni mwembe wa nyumbani, muda wote anatikisa maembe na ana maajabu gani? Mechi 4 mfululizo hajapata matokeo dhidi yangu. Yaani mtu hajapata matokeo mechi 4 mfululizo, nikae na mwaza kati kuna mtu ambaye amenifunga matatu sebleni kwangu Tabora. Kuna mtu anaitwa Azam FC amenifunga goli 1. Hao ndio wapinzani ambao nawaogopa duru hili kuliko mpinzani yoyote yule. Kagera nilimfunga 2, this time amekufa 4. Yaani kama ulipigwa 3 mzunguko wa kwanza, jua mzunguko unaokuja unazizidisha mara 2. Kwa hiyo kama kuna ambaye alipigwa 1, ujue kuna 2 zinamuita. Aliyepigwa 5, ujue kuna 10 zinamuita. Na hatutani, tuko very serious. Stephane Aziz Ki amekosa penalty. Mudathiri amekosa chance clear 2. Dube amekosa chance clear 2. Clement angeweza kuondoka hata na mpira. Kwa hiyo wangekuwa makini kwenye kutumia hizo nafasi. Sasa hivi tulikuwa tunaongelea magoli 10. Kwa hiyo kama unadhani 10 ni jambo ambalo haliwezekani, duru hili la pili tutakushangaa. Ni duru la lala salama. Kama ni mechi tayari ishafika dakika ya 56 na hauna cha kupoteza. Ubingwa tunautaka vibaya mno na tutakufa nao. Yaani huu ubingwa tunajua wameandaa njama tusifikie rekodi yao ya wao kuchukua hivi karibuni ligi mara 4 mfululizo. Basi Young Africans tumeshtuka mapema vibaya mno. Hatuko klabu bingwa tena, mashindano ya kimataifa tushaagana nayo. Focus iko hapa nyumbani na kwenye kombe la FA. Kwa hiyo jua tu kwenye hizi mechi 14 zilizobakia Young Africans aangushe alama. Aidha anaweza kaangusha alama tayari ashatawazwa kuwa bingwa, lakini kwenye kuutafuta ubingwa hapa kuutetea atuangushe alama yoyote ile.
Umezungumza kumhofia Tabora katika duru hili la pili, lakini huyo Tabora kesho yupo pale ana kibarua dhidi ya Simba Sports Club ambaye ni mtani. Pengine una cha kuzungumza chochote?
Tabora na Simba ni drama nyingine kwenye mpira wa Tanzania. Tabora walivyokuwa wanacheza na Yanga ni tofauti na maandalizi ya Tabora wanavyoenda kucheza na Simba kesho. Na nashindwa kupata majibu. Yaani Tabora ambao wametufunga sisi wamepewa milioni 50, wamekosa milioni 20 ya kwenda kuwasajili wale wachezaji. Hata sio tu hiyo scenario, wale kina Chikola si ndio walikuwa kina Jude Bellingham kwenye mechi yetu. Wale sijui kina nani, wale walikuwa ni kama kina Camavinga, utawaona kesho katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Majibu tu mnayo msimu jana, Simba kila mtu anategemea anaenda kuangusha alama pale, kashinda magoli 4. Uelewe ameyashinda vipi, yamepatikana vipi. Kwa hiyo katika mechi ambayo mimi sidhani kama inaweza ikawa ni kikwazo kwa jirani, ni mechi ya Tabora, kwa sababu ni mkate wa kushoto na mkate wa kulia, unachagua uanze kula mkate gani. Watoto wanalelewa pale na ragi, afu unategemea upate alama tatu muhimu kutoka kwao. Ni uongo. Mimi katika mechi ambayo siitegemei msimu huu, mzunguko huu, duru la pili, Simba kuangusha alama, wala sijaweka kwenye mahesabu yangu ya mimi Young Africans kutetea ubingwa, ni kwenye mechi ya Tabora, kwa sababu ni viigizo na viigizo vidogo vidogo na vichekesho vya ligi kuu ya NBC. Yaani ukianza kusikiliza stories zile za Simba na Tabora kabla ya mechi yao, utabaki tu unacheka. Kwa hiyo ni mechi ambayo sidhani kama wataangusha alama. Wakiangusha alama atakuwa wameni surprise, kwa sababu ni katawi chao. Sasa inakuwa vipi kwenye tawi lako unaangusha alama?
Lakini wametamba sana. Christina sasa msemaji wao Christina ameendelea kutamba kwa nguvu sana.
Yaani huyo alishajibiwa kwanza na Mediali. Timu iko Tabora, msemaji yuko nanili, yuko da. Hilo ni jibu tu tosha la kuonyesha kwamba huyo anaongea tu lakini hajui timu yake inataka nini kwa nyakati gani.
Asante sana.
Shukrani sana.